Mwili wa mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 88 kutoka kijiji cha Kebeneti, eneo bunge la Kipkelion Magharibi, ambao ulikuwa umezikwa kimakosa katika kijiji cha Kiboyet, eneo bunge la Belgut, na familia isiyokuwa yake, hatimaye umefukuliwa wiki moja baadaye. Mwili huo wa Kipkoros Mutai ulifukuliwa kufuatia amri ya mahakama baada ya kugundulika kuwa ulizikwa kimakosa katika sehemu iliyofaa kuzikwa marehemu Joel Kipngenyi Chumo aliyekuwa na miaka 94. Mkanganyiko huo ulifanyika katika makafani ya hospitali ya Kericho Siloam baada ya familia ya marehemu Chumo kuchukua mwili tofauti katika harakati za kuharakisha mazishi. Sasa familia zote mbili zinaendelea na mpango wa kuwazika upya wapendwa wao baada ya mtafaruku huu.
Hii mzee ni hakuna yenye tunaitana, tulibadilishana tu mwili kwa Siloam kwa kimakosa, so tunasema pole kwa hii yote yenye imefanyika.
Watu wa familia sijui walikuwa wanafanya nini kwa sao, but tunasema pole kwa hawa watu wa huku na watu wa familia.
Tuliweza kuletewa mwili mwingine badala ya ule mwili ya Chuma ambaye pia bado yuko pale kwa hospitali. Nataka niseme imelibidi tuende kule kwa kotini ili pia tupewe court order waweze kuwa exhume mwili yake ambaye angepelekwa kule Kipkelion.
And it's an issue of identification of two bodies. Looking at the two, they are to a large extent similar, but there are some specific attributes to each one of them, which I would have expected the relatives to notice.
Mtazamaji, taarifa hiyo inanifikisha tamati mwa taarifa.